Nami naitwa Nancy Okware, naye mtangazaji wa lugha ishara leo hii ni Ann Wangechi. Na mtazamaji, tunaanza na taarifa ambayo tumeipokea muda mfupi uliopita, ambapo serikali inasema kwamba imetoa shilingi bilioni 3.32 kwa wanafunzi wa vyuo vikuu kufikia Januari tarehe 31 mwaka huu wa 2025.
Kupitia ripoti ama kupitia taarifa kwa vyombo vya habari, Wizara ya Elimu inasema kwamba pesa hizo zitakuwa ni za matumizi kwa wanafunzi wa mwaka wa kwanza na mwaka wa pili katika vyuo vikuu katika mwaka wa masomo wa 2024 na 2025.
Bila shaka na pesa hizo zimetolewa kupitia HELB, hivyo basi zitakuwa ni pesa za matumizi kwa wanafunzi hao, na kila mwanafunzi anatarajiwa kupata kati ya shilingi 40,000 na 60,000. Mtazamaji, ni taarifa ambayo tutakuwa tunakupa maelezo zaidi hapo baadaye kwenye taarifa zetu.
Lakini kwanza tuangazie taarifa kuu ambapo tunaripoti kwamba Rais William Ruto amesema serikali yake itafanya kila juhudi kuhakikisha machifu watano waliotekwa nyara mnamo Jumatatu na washukiwa ugaidi wa Al Shabaab wamerejea salama.
Rais Ruto aliyekuwa kwenye ziara katika kaunti ya Mandera alisema alikuwa ameziangazia asasi zote za usalama kuhakikisha viongozi hao wameachiliwa.
Rais Ruto aliahidi vita dhidi ya makundi ya uhalifu akisema Mandera ni lazima ifaidi amani kama mji wowote mwingine nchini Kenya.
Rais William Ruto mnamo Jumanne alianza ziara yake ya wiki moja kwenye eneo la kaskazini mwa Kenya, akijibu ombi la viongozi wa kaunti ya Mandera kuhusiana na machifu watano wanaodaiwa kutekwa nyara na kundi la kigaidi la Al Shabaab. Rais Ruto alisema operesheni maalum tayari imezinduliwa kuhakikisha wanapatikana salama.
Kwa sababu ya kutaka kulete hali ya hofu sehemu hii, ati walienda wakashika machifu wetu. I want to promise the people of Mandera, hawa machifu lazima warudi nyumbani, na hawa wakora na wagaidi na wahuni tutapambana na wao.
Rais Ruto alisema alikuwa amemwagiza naibu inspekta jenerali wa polisi Gilbert Masengeli kuongoza operesheni kwa jina Ondoa Jangili kwenye eneo hilo.
Bwana Masengeli nishamueleza ya kwamba juu chini, kulia kushoto, mbele na nyuma, east or west, mpaka mambo haya yatatuliwe.
Rais Ruto alisema Mandera ni sehemu ya Kenya na serikali yake itahakikisha mji huo ni salama kama mji wowote mwingine humu nchini.
Kesho mimi niko na ceremony kubwa ya kuondoa once and for all ile maneno ya vetting ambayo ilikuwa inagandamiza watu wa Northern Kenya.
Rais aliahidi kwamba atafanya kila awezalo kulinda uadilifu wa taifa hili na kwamba hakuna sehemu yote ya taifa itatumiwa na makundi ya kigaidi kuwatia hofu wa Kenya.
And we will not stop at anything until we make sure Northern Kenya is safe like any other part of the Republic of Kenya.
Rais Ruto alitumia fursa hiyo kuwasuta wakosoaji wa serikali yake kwa kile alichosema ni kuwachochea wananchi dhidi ya serikali.
Mimi nawaambia they have no plan, they have no agenda, they have no ideas, they are leaderless, they have no plan for this country. And I want to promise you that they will not succeed to divide our nation.
Ili kuimarisha mapato kwa wakulima, Rais Ruto alitoa wito kwa wakazi kudhamini shughuli ya kitaifa ya chanjo ya mifugo inayopangwa kutekelezwa hivi karibuni.
Mambo ya magonjwa ya ng'ombe zetu, magonjwa ya mbuzi na kondoo, ni lazima tuweke mpango ya serikali ya kuondoa haya magonjwa ndio tuweze kupata soko ya sawasawa ya kuuza nyama yetu.
Rais pia aliahidi miradi ya maendeleo katika eneo hilo ikiwemo ujenzi wa barabara, usambazaji nguvu za umeme pamoja na maji miongoni mwa miradi mingine. Giverson Maina, Darubini.